Baba
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Zabosh Labayada. Oh, unastahili kuabudiwa, Mungu wa rehema, Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, shalaraba. Oh, unastahili kuinuliwa, Mwokozi ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, unastahili kuinuliwa, Yesu Mungu wa rehema.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, shalabayada. Oh, unastahili kuinuliwa, Mungu mwenye nguvu, unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Lebo shantarababa. Oh, unastahili kuinuliwa, Mwokozi unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unaweza wewe. Oh, unastahili kuinuliwa, Bwana Yesu unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Thank you Lord. Inua mikono zako tuabudu Bwana. Oh, unastahili kuinuliwa, Bwana Yesu unaweza. Weka sauti, sauti ya mic ya keyboard ya hii.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, unastahili kuinuliwa, Bwana Yesu unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Lako sharabababababa. Oh, unastahili kuinuliwa, Mungu wangu unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Rabo shalalabahantelebekesheteribaha. Oh, unastahili kuabudiwa, Bwana Yesu unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, shalalabasetelibahantu. Oh, unastahili kuabudiwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, unastahili kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu zeo laba shelebo sarani kalalabo shandaba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, unastahili kuinuliwa, Bwana Yesu unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Oh, Jehova lebo lebo. Oh, unastahili kuabudiwa, Mungu wa rehema unaweza.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Shakopatalabayata. Oh, wewe, oh, wewe, oh, wewe Yesu, Bwana Yesu wangu, ni wewe Yesu,
Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba.
wewe, oh, wewe, oh, wewe Yesu, oh, ni wewe Baba, ni wewe Mungu, imba ni wewe, ni Mungu Yesu, oh, wewe, oh, wewe, oh, wewe, wewe, oh, wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe Yesu,
Ni Mungu Baba. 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 Ni Mungu Baba.
Yesu ni wewe, imba ni wewe, imba ni wewe, oh, imba ni wewe Yesu,
Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba.
imba ni wewe, oh, ni wewe Baba, imba ni wewe, oh, umetenda Yesu, oh, umefanya mambo makuu Bwana Yesu ni wewe, imba ni wewe, imba ni wewe,
Ni Mungu Baba. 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 Ni Mungu Baba.
imba ni wewe, oh, ni wewe, imba ni wewe, imba ni wewe
Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba. Oh, wewe unaweza.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe unaweza.
Ni Mungu
Oh, ni wewe Bwana wangu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu wangu.
Ni Mungu Baba.
Imba ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, imba ni Yesu wangu.
Ni Mungu Baba.
Oh, imba ni wewe Baba.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe, ni wewe.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe, ni wewe.
Ni Mungu Baba.
Oh, imba ni wewe leo.
Ni Mungu Baba.
Imba ni wewe kesho.
Ni Mungu Baba.
Oh, imba ni wewe milele.
Ni Mungu Baba.
Oh, imba ni wewe tu.
Ni Mungu Baba.
Oh, imba ni wewe Baba.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni Baba Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe milele yote.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Bwana.
Ni Mungu Baba.
Oh, yale umetenda Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetushika mkono Baba.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu wangu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu wangu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Bwana Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, Baba ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu, Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe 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 Baba yangu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Mungu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Roho.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Roho wa Bwana.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetutendea.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetuokoa.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetuosha Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetusafisha Baba. Oh, umetuosha Yesu.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetuketisha Bwana.
Ni Mungu Baba.
Oh, umetuokoa Mesia.
Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu.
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 Ni Mungu Baba.
Oh, ni wewe Yesu wangu.
Ni Mungu Baba.
Ni wewe Yesu.
Ni Mungu Baba.
Thank you, Jehovah Lord. We worship you. We glorify your holy name. Mahali hapa ni wewe tu. Umetukuka Bwana, umeinuliwa. Oh my Father. Thank you, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Sante maana unatuhudumia. Sante maana mkono wako uko juu yetu hata leo. Thank you, thank you, thank you Lord. Nasema ni asante. Asante Bwana Yesu. Tunakuinua, tunakutukuza. Pokea sifa zote kwa yale ambayo umeyatenda kwetu. Baba, pokea sifa kwa ajili ya huduma na hata kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa leo. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na kuinua, ninakutukuza. Matoleo yetu Bwana yamekubalika, ni baraka. Natangaza neema yako juu yetu, nguvu za Mungu juu yetu. Asante Bwana kwa ajili ya utoaji huu, utazidi kuonekana na kudhihirika ndani ya maisha yetu. Baba, tutakosa bali tutapokea vingi, tutapokea utele katika jina la Yesu Kristo. Sanda, maana nguvu za Mungu zinatuwezesha katika kupokea, zinatusaidia. Tuna hekima, tuna maarifa, tuna akili kwa ajili ya kutafuta, na Bwana unatuwezesha, tunapokea riziki ya kila siku, tunapokea riziki ya maisha yetu. Asante Bwana, maana ya uwezesho wa Roho, uwezesho wako Bwana, uwezesho wa kiungu ndani ya maisha yetu.
Uhimidiwe, uinuliwe leo katikati yetu Bwana, umetukuzwa, tunapata kujengwa tena leo katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen. Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa. Umebarikiwa. Shusha sauti chini ya simu. Umebarikiwa. Umemwona Bwana. Umemwona Bwana. Umemwona eh? Sawa. Tunaweza keti. Yeah. God. Amen, amen. Songesha hiyo sauti chini. Leo ni siku ya Jumapili ambapo Baba ametubariki sana na ni siku njema, siku ya baraka. Kama vile mnavyojua, mama kina Milii walisafiri nyumbani na kalamu, Biblia, kitabu na kalamu. Akili pia ni mzuri iwe active. Kama unavyoelewa kwamba tunaendelea na mfululizo wa SOMO:UBATIZO wa Roho. Leo ni tuko bado kwenye part 3B. Leo ni part 3B. Last Sunday tulikuwa na part 3A. So leo ni part 3B ambapo tunaangalia kitu ambacho kinaitwa My Father's House. My Father's House. Tunaangalia My Father's House. Tunaangalia My Father's House. Na tuliangalia hayo maneno. Neno hebu tufungue Biblia zetu Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14 kuanzia 1 inasema, John chapter 14 from verse 1. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. So tunaomba na kupokea kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, tunaangaziwa, tunajengwa, tunaimarishwa, tunawekwa imara na Bwana. So Kristo ndani yetu anatukuzwa na hakuna makosa kabisa katika kupokea na kuwasilisha. Roho wa Bwana yuko in control, anatutumia. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. So kuna maneno nyumbani, neno nyumbani. Kumbuka tunaangazia my father's house, my father's house. Namba 2 inasema nyumbani mwa baba yangu. So tuliangalia neno nyumbani. Tuliangalia neno nyumbani ambalo linaongelea oikia. Nyumbani ni neno oikia la Kigiriki. Alafu tukaangalia neno makao ni neno la Kigiriki mone, mone, mone. So tumeangalia yale maneno. So tutaendelea kuiangalia kwa utaratibu. Na huku mbele kwenye kumepaki kidogo kwa chapter 3 ni mahali panahitaji umakini mkubwa ili pate kuona vitu humo ndani na kuvielewa. So Jumapili iliyopita tulisema kwamba Yesu anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao. So ni makao yaliyo tayari. Makao yako, lakini anahitaji kwenda kutengeneza nafasi katika makao iwe tayari kwa ajili ya kukaa. So tukasema kwamba Yesu hakusema nyumbani mwa baba yangu kutakuwa na makao. Hakusema kutakuwa na makao mengi. Alisema muna makao mengi. So hakusema kutakuwa, kuna makao tayari. Kuna makao. Manake kwenda kwa Yesu ni kumfanya, manake Yesu anataka amfanye muamini awe fit. Awe fit kwa ajili ya hayo makao. Awe nafasi ambayo yani awe ako sawa kwa ajili ya kukaa kwenye hayo makao. Anafanya mtu awe fit, awe fit. So tukajiuliza kwamba ni kwa nini Yesu kwenda kuandaa makao. Tukasema kwamba ni ili alipo mimi, ni ili alipo yeye sisi tuwepo pale. Sisi tuwepo pale. So sababu ya kwenda kuandaa makao ni ili alipo yeye na sisi tuweko pale. Ndio sababu ya kwenda kuandaa makao. Ndio sababu ya kwenda kuandaa makao. So tukaangalia neno mone, M-O-N-E, mone. Neno mone ama mone, matumizi ya hili neno mone ambapo ni ndio makao, ndio makao. KJV ametumia neno mansion, mansion. Tulisema matumizi ya hili neno ni kuelezea kama mahali nilipo ni ili na ninyi muwepo. Matumizi, maana anaposema naenda kuandaa makao. So sababu ya kwenda kuandaa makao ni ili yeye alipo na sisi tuwepo. So matumizi ya neno mone ni kuelezea kama mahali nilipo na ili na ninyi muwepo. So alikuwa anamaanisha anaenda kuandaa mahali kwa ajili ya hao watakao amini. Yesu anaposema anaenda kuandaa makao, manake alikuwa anaenda kuandaa makao ni kwa ajili ya hao wanaoamini ama watakaoamini. Kwenda kuandaa mahali. Alikuwa anamaanisha anaenda kuandaa mahali kwa ajili ya hao watakaoamini, kwa ajili ya hao watakaoamini katika manake ufufuo wake, ama hao wanaoamini. So swali linajitokeza kwamba leo Yesu yuko wapi? Maana anasema verse 2, verse 3. Verse 3 ya Yohana 14 anasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yo, Yesu yuko wapi? Ndio swali. Hapo kwenye anasema ili mahali yeye atakuwa na sisi tuwepo. Ni wapi? Alikuwa yuko wapi leo? Maana tukijua kwenye yuko, tutajua na sisi tuko wapi? Tuko pale. Tutajua na sisi tuko pale. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Anakaribishaje? Mara nyingi nimezungumza neno baraka. Nitakuja kuelezea kwa umakini sana, kwa kina neno baraka. Kwa juu juu nimekusakusa. Neno baraka ni kufanyaje? Ni kualika, kukaribisha. Tuko pamoja? Kuleta watu. Watu wabarikiwe pamoja na Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu utakuwa kama nyota za angani. Ibrahimu atakuwa baraka kwa watu, manake atawaleta wengi. So Bwana anakaribishaje watu? Ni kupitia nini? Kutangaza ujumbe wake. Kupitia mpango wa Mungu. Huo mpango unapotangazwa, manake ni kukaribisha watu wache kwenye mpango wa Bwana. Glory to God. Hallelujah. So ukaribishaji ni kupitia nini? Ujumbe, si ndio? Ni kupitia ujumbe, ni kutangaza ujumbe. Kutangaza ujumbe. Hana wanasiasa siku na kwanga. Acha niwaambie kitu. Unaona hizi siasa, wakati mnaona mtu amekuja mahali, mfano Sifuna akuja Kawangware, alafu watu wachae wengi, unafikiri hawana kazi ya kwenda kufanya? Ha? Unajua wengine walikuwa waende Wanakuja wakati wa watu wanaenda job, lakini watu wanajaa wanashindwa wakani walienda kazi. Kunaitwa kukaribishwa. Kuna watu wanakuwa wamekaribishwa. Na unajua vile wanakaribishwa? Mama angekuwa hapa angewaelezea. Kunakuwa na ila ndio hata wewe hujui. Yes. For example, kila area sina watu. For example, MCA kama anamsupport ata na watu huku chini. So mnaambiwa tutafutie watu 20, lakini mtapata 500 500 baada ya mkutano. Mwingine atasema nitafutie watu 20, watapata ngiri moja moja. Inategemea na areas, kila areas. So watu wanatolewa hata mbali wengine. For example, mkutano ukiwa town, unaona watu wametoka huku Babandoko, kila area inajaza kiwanja. So wewe ukienda huko umeacha kwenda job, watu unang'ang'ana tu kwenda huko, utatoka huko lale njaa. Watu wanakuwa wamepangwa. So inamaanisha nini? Sisi tukitaka kwenda kwa mkutano, mkubwa wetu ambaye atatuma kutumobilize, atachukua majina yetu, namba ya simu ambayo ina M-Pesa. So si ati pesa inatolewa hata tena mkiona. So pesa utakuwa unaona ka message kanaingia, unatumiwa kwa M-Pesa. Lakini sasa huu utangazaji wa Yesu huu hauna ongo, si ndio? Watu hawaongwi, hawapewi hela ndio wakuje. Unatangaza ujumbe hivyo hivyo. Haleluya. Hebu nenda anza kuambia watu kwamba fulani anakuja, twende, fulani anakuja. Watajitokeza kweli? Mtu ache biashara. Hakuna kakitu. Niona wamama tu wazuri wazuri wamejifunga maleso mapema asubuhi unajua kuna wale wanaenda saa 12 wako kwenye mkutano wanangojea. Kuna siku, kuna juzi, kuna siku hapa nyuma wametoka wamama huku kwa plot yetu na area huku tu area, wakaenda mkutano huko pande za Lavington. Walitoka saa 12 walikuwa wameshatoka. Na mimi nikawaambia, mko serious? Na wameambiwa watapewa ngiri moja moja. Bahati mbaya hata mwenye alikuwa kuja hakukuja, so utalipwa aje? Wakakaa wakachoka wakatoka kule empty hand. So watu waendangi bure. So ukisikia hii mikutano ya siasa, wewe ng'ang'ana, acha kazi yako, enda kule. Utatoka mikono tupu, kuja ulale njaa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kukaribisha huku kwa Yesu manake ni kupitia ujumbe. So ni swali tunajiuliza swali, Yesu yuko wapi? Tuangalie Yesu yuko wapi. Yohana 14:11 soma. Tuangalie penye Yesu yuko.
Yohana 14 mstari wa
11.
11 anasema hivi: Amnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
na Baba yu ndani yangu.
So Yesu yuko wapi kwanza?
Ndani ya Baba.
So Yesu yuko ndani ya Baba. Nataka tukae pale kwanza. Yesu yuko wapi? Oi, Yesu yuko wapi? So kwa sababu kumbuka anasema ili mahali alipo na sisi tuwepo pale. So Yesu yuko wapi? Ndani ya Baba, si ndio eh? Mahali alipo ndio mwamini hapo. So Yesu yupo ndani ya Baba. Hivyo Yesu alisema watakaoamini watakuwa wapi? Yesu yuko wapi? Maana alisema anaenda ili mahali alipo na sisi tuwe. So Yesu yuko wapi? Watakuwa amini watakuwa wapi? Ndani ya Baba, si ndio eh? Tukae pale kwanza. Tutakaa tuko ndani, maana wanaoamini wana kuwepo penye yeye yuko ndani ya Baba. Naitwa ndani ya Baba. Mstari Wa tatu tunasoma tena, basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Muwepo. Anasema ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ako wapi? Ndani ya Baba. So waamini watakuwa wapi? Sema ndani ya Baba. Waamini watakuwa ndani ya Baba. Kwa lugha nyingine, Baba na Yesu wapo katika nyumba moja. Kwa lugha nyingine, Baba na Yesu wako katika nyumba moja. Nyumba tulisema is a family. Sio nyumba kama chengo, ni familia. So Baba na Yesu wako katika nyumba moja. Kwa lugha nyingine, Baba na Yesu wapo katika nyumba moja au katika familia moja. Naweza kusema Baba na Yesu wako katika familia moja. Wako katika familia moja. Wapo katika eneo moja la kukaa. Wapo katika eneo moja la kukaa. Yaani oikia, nyumbani mwa Baba. Anasema oikia, nyumbani. Ndani ya mone. Wako nyumbani ndani ya mone. Haleluya. Wako wapi? Nyumbani. Baba na Yesu wako wapi? Wako oikia, nyumbani. Huko nyumbani wako ndani ya mone. Wako ndani ya makao. Tuko pamoja? Simona ni makao. M-O-N-E, mone. So wako ndani ya mone, makao. So wakati Yesu aliulizwa kwamba tuonyeshe Baba, tuonyeshe Baba, alitoa majibu. Tuende kwenye Yohana 14. Mstari wa Yohana 14. Hebu tuanze. Hebu soma 7.
Yohana 14 mstari wa 7. Kama mngalinijua mimi,
Kama mngalijua mimi,
mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Number 8.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba,
So Filipo anauliza, tuonyeshe Baba Bwana.
yatutosha.
Ukituonyesha Baba hatuna neno lingine. Sisi yatutosha.
Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
So akina Filipo wanatamani kuona nani? Wanataka Baba. Number 10.
Mstari wa 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba.
So Yesu anasema yuko wapi?
Ndani ya Baba.
Ndani ya Baba.
Na Baba yu ndani yangu.
So hiyo ni familia tayari. Tuko pamoja?
Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu. Lakini Baba akae ndani yangu.
Baba akae ndani yangu.
Kuzifanya kazi zake.
So Yesu anaongelea kwamba kuna umoja katika yeye na Baba. Maneno ya Yesu inatuonyesha kwamba ana umoja kati ya yeye na Baba. Yesu anaonyesha kwamba kuna umoja kati ya yeye na Baba. Kuna umoja. Kuna umoja, a family. Familia. Kuna umoja. Ukimwona Baba, umemwona Mwana. Unakumbuka Yesu aliitwa Mwana wakati ule. So ukimwona Baba, umemwona Mwana. Na ukimwona Mwana, umemwona Baba. Kwa sababu wako pamoja, ni familia moja ndani ya makao. Baba na Mwana wako kwenye familia moja ndani ya makao, makao moja. Wako kwenye familia moja ndani ya makao.
So Baba na Mwana wako kwenye familia ndani ya makao. Hii inahusisha nini? Kuna kauli ambazo Yesu amezisema. Hebu tusiangalie. So tutakuwa makini, tutaainisha hii nyuma mbele, nyuma mbele, nyuma mbele. Yohana 14:12.
Yohana 14 mstari wa 12. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Kwa sababu mimi naenda wapi?
Kwa Baba.
Kwa Baba. 20 verse 20.
Sura 20 anasema hivi. Siku ile ninyi mtatambua.
Anasema siku ile ninyi mtatambua
ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu.
Anasisitiza. Hii hata wewe unaweza ona kabisa huu ni msisitizo mkubwa, si ndio? Siku ile. Unaweza underline neno siku ile. Ndio tujue siku ile ndio siku gani anayosema. Siku ile ninyi mtatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, ehe.
Sasa nanyi ndani yangu.
So nanyi ndani yangu, Nami ndani yenu.
nami ndani yenu.
Sikiza, Yesu yu ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Si ni umoja? Ni umoja, one family, si ndio eh? Ni familia moja ambayo iko kwenye makao moja. Haleluya. Iko kwenye makao yani. Familia moja kwenye makao. So hebu soma mstari wa 23, soma verse 23 pia. 23.
Anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Mtu akinipenda Tutakuja kwake na kufanya. So Yesu na nani na Baba wanakuja wapi? Kwa atakaye mpenda ambaye amelishika neno lake. Tuko pamoja? So kwa atakaye amini, Yesu na Baba wanakuja kufanya makao ndani yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Verse 18 and verse 19.
Sura 18. Anasema sitawaacha ninyi yatima.
Sitawaacha ninyi yatima, Nataka hizi kauli tafadhali.
naja kwenu.
Hivi tuangalie kwa makini. Maana hii Luka iko humu zinachanganya ngumu ngumu. So kuwe makini tunaposifasiri. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Naja kwenu. Hii kauli ni ya kitambo kweli? Ni mtu anaenda kukaa kae muda mrefu. Hata wewe mwenyewe ukiona ni kauli ya ni jambo ambalo litatendeka kwa muda mfupi, si ndio eh? Yeah. Haya, number 19.
Mstari wa 19.
Ehe.
Bado kitambo kidogo,
Bado kitambo kidogo,
na ulimwengu hunioni tena.
Hey. Ehe.
Bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ehe. Ehe. Yesu anaongea maneno haya akiwa amekufa ama bado? Akiwa hajakufa, si ndio? Ndio sababu kuna kauli inasema nanyi mtakuwa hai. Kumbuka kuna neno nikwambia underline kwamba siku ile, siku ile mtajua. Huu mstari wa 18 unaonyesha hii kauli ilikuwa ya muda mfupi. Mstari wa 18 anaposema sitawacha nanyi yatima, naja kwenu. Huu mstari ama hii, mstari wa 8, hii kauli ambayo iko hapa inaonyesha kwamba ilikuwa ni ya muda mfupi. Ni jambo litafanyika kwa muda mfupi litimie. Haleluya. Ni kwa muda mfupi lifanye nini? Litimie. Kwa muda mfupi litimie. Kuenda Kuandaa makao kilikuwa kitu cha muda mfupi. Kwenda kuandaa makao kilikuwa kitu cha muda mfupi. Kwenda kuandaa makao kilikuwa kitu cha muda mfupi. Kilikuwa kitu cha muda mfupi. Sasa nataka tushikanishe maandiko hivi. Mstari wa 18 soma.
Mstari wa 18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sasa mstari wa 18 unaelezewa na mstari wa 2 na 3. Ngoja kwanza. Mstari wa 18 unaelezewa. Ufafanuzi wa mstari wa 18 tunauona kwenye mstari wa 2 na mstari wa 3. Soma.
Mstari wa 2, Yohana 14. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Maanake sitawaacha nyinyi mayatima, naacha upesi. Nitakuja niwakaribishe. Naenda tu kuandaa makao na nakuja kuwaweka, kuwachukua kwangu. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Hebu tuangalie mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza.
Anasema hivi, Yohana 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu, So kulikuweko na nini?
niaminini na mimi.
Mafadhaiko, si ndio? Wanafunzi walikuwa na mafadhaiko kwa sababu mfalme, Bwana wao anaenda anawaambia kuhusu mauti yake. Na hii inatuonyesha wakati Yesu amekaribia mauti, aliongelea sana mauti yake. Tuko pamoja? Matukio yalikuweko mengi kwa ajili ya mauti ya Yesu. Hata yule mkahaba aliyetondosha mafuta juu ya Yesu, Yesu anasema anamwandaa kwa ajili ya maziko yake. Yesu anapoenda kuitisha nyumba ya Pasaka, waende wamwandalie mahali pa kulia Pasaka. Kulikuwa kumekaribia nini? Mauti yake. Haleluya. So inatuonyesha wakati Yesu anakaribia kufa, aliwaelezea wanafunzi wake. So wanafunzi wake ile furaha waliokuwa nayo nyuma ikawa imetitimia. Ule upendo waliokuwa nao nyuma ukawa umetitimia. Wakawa na maswali, Bwana wetu atakufa, sasa kutakuwaje? What next? Na hata kweli mchungaji wa kanisa akieleza kwamba watu wangu naenda kufa, utakuwa na furaha? Hata mtu wako tu wa karibu akikwambia naenda kufa, utakuwa na furaha? Utashangilia? Kuna maswali mengi utakuwa nayo. Sasa nani atakayetusimamia? Je, familia itasambaratika? Je, kikundi kitaisha? Tutakuwaje? Tutaanzia wapi? Wakati wote kiongozi ameondoka kwenye kundi, si kundi huyumba, kundi linayumba yumba, makundi mengine inafungwa. Baba yangu miaka yake alikuwa chairman wa vyama. Unajua ni mtu wa kusoma, lakini bwana Kibani naye sio alitoa wapi? Alikuwa anaongoza watu waliosoma. Ile ilisha hivi. Hata for example matanga, mtu amekufa nyumbani, unakuta yeye ndio chairman, alafu akifika nyumbani anapewa yeye ndiye mnaitanga nini yule kama MC, eh? Unajua MC amewekwa hajasoma, na utamuona na karatasi ndefu mkononi na anaangalia hivi na anasema kila yani kuna vitu zingine sasa wakati walikuja matanga kule nyumbani na ilikuwa ya familia na kulikuwa ni ya watu maarufu, kwa sababu mke ambaye alikuwa amekufa bwanake alikuwa anafanya kwa serikali hizi area za Sugar Board. So akaja na watu maarufu, watu maalum.
Yaani watu maarufu, yani unaelewa, watu ambao ni wanafanya kwa serikali. Najua baba ndio alikuwa amepewa, yeye ndiye amepewa pale, amesimamia watu waliotoka Nairobi. So yeye ndiye atawakaribisha kila kitu. Jamaa unaona anaangalia kila section, ikiisha anaenda kwa nyingine, ikiisha anaenda kwa nyingine. Yaani kuna watu wana akili zingine tofauti. Unajua hata nyumbani tungekuwa anakuja Nairobi, alikuwa anasema tuandike kila kitu ambacho tunahitaji. So utaandika vitabu, uniform, kinyasa, sweta, nini. Sasa yeye Kenya atahitaji tu kwako ni wewe usoma akiona kwamba hii ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Ama hata asipoona, bora umeandika, atakuuliza number 1. So utasema number 2, number 3, number 4. Akija Nairobi zinaletwa exactly. Zinakuja hivyo hivyo. Vile ambavyo alihitaji. So mstari wa 18 ni unaelezewa na mstari wa pili na wa tatu. Manake sitawaacha mayatima, kuna kauli za nyuma ambazo zinaongea. So mstari wa kwanza kuna mafadhaiko kwa sababu baba kiongozi anaenda, mkuu wetu anaenda. So what next? Kutakuwaje? Adui atatushambulia ama kutakuwaje? So mstari wa 8 afu unganishe na mstari wa pili na wa tatu, utagundua kwamba kauli hizi inaonyesha kwamba zilikuwa za muda mfupi. Ndio sababu sasa soma mstari wa 19 na 20.
Yohana 14 mstari wa 19. Bado kitambo kidogo. Anasema na ulimwengu haunioni tena.
Kwa sababu kauli hizi ni za muda mfupi.
Bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
20.
Mstari wa 20 anasema siku ile ninyi
Siku ile ninyi mtatambua,
ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu.
Yes.
Nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
So anasema ulimwengu hautamuona, si ndio? Ulimwengu hautamuona. Lakini anasema waaminio waliokuweko hapo, waliokuwa wanamwamini yeye, tutawaita waamini kwa sababu walikuwa wanaamini katika Kristo. Manake hao watamuona. Ulimwengu hautamuona, lakini wao waamini, wafuasi wake watamuona. Watamuona. Watamuona katika siku ile. Maana katika siku ile mtatambua. Katika siku ile mtaona, mtaniona. Ulimwengu haunioni, lakini nyinyi mtaniona. So Yesu alikuwa anamaanisha nini kwa kusema katika siku ile? Verse 20 anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Siku ile ndio siku gani? Ndio swali. Siku ile. Siku ile. Mpaka tujibu swali hilo kwanza. Verse 26.
Yohana 14 mstari 26 anasema lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu,
huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kuwafundisha yote, kuambia yote niliyowaambia. Kumbuka amesema siku ile. Sasa tunatafuta jibu la siku ile, ndio siku ipi? So verse 26 anaongelea kuhusu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka, atamleta kwenu. Tuko pamoja? Baba atamleta kwenu. Hebu tuangalie Yohana 15:26.
Yohana 15 mstari wa 26. Nasema, lakini ajapo huyo msaidizi,
Lakini ajapo huyo msaidizi,
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
so msaidizi atatoka kwa Baba,
huyo Roho wa kweli
Anaitwa Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Yeye atanishuhudia. Sikiza hizo kauli. Mstari wa 16:7. Sura ya 16, Yohana sura ya 16 mstari wa 7.
Yohana 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
yawafaa ninyi mimi niondoke,
yawafaa ninyi mimi niondoke. Kinachowafaa nyinyi ni mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi nisipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
So kuondoka kwake ni msaidizi kuja kwenu. Tuko pamoja? Endelea.
Sasa bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu.
Yes. So kuondoka kwake ndio kukuja kwa msaidizi. Si kama unaona point hapa. Yaani kuna kuondoka kwake ndio kukuja kwa msaidizi. Asipoondoka huyo msaidizi haji. So kwenda kwa Yesu ni msaidizi kuja kwao au kwetu. Nikisema kwao namaanisha kauli ambazo naongelea kauli za wakati wao. Unaweza ukaandika kwamba kuenda kwa Yesu ni msaidizi kuja kwao ama kwetu. Ndio sababu anasema sitawaacha yatima. Ndio sababu anasema sitawaacha yatima, kwa sababu kuondoka kwake ndio kuja kwa msaidizi. Kwa sababu anasema sitawaacha yatima, kwa sababu kuondoka kwake ndio kunaleta msaidizi ambaye ndiye Roho wa kweli. Maana ya kuondoka kwake ni msaidizi kuja kwao ama kuja kwetu. Maana ya kuondoka kwake ni msaidizi kuja kwao, ni kuja kwetu. Maana kama hakuenda basi msaidizi hayupo. Na kuja kwake ni Roho wake kuja. Kwenda kwake, nataka kusikiza hizo kauli vizuri. Maana ya kuondoka kwake au maana ya kuenda kwake ni msaidizi kuja kwetu, ni msaidizi kuja kwao. Na kuja kwake ni Roho wake kuja. Haleluya. Ni Roho wake kuja. Naenda naacha upesi. Tuko pamoja? Naenda naacha upesi. So katika vifungu ambavyo tumevisoma, tumesoma tukaona kwamba kulikuwa na matukio ambayo yametendeka wakati ule wa Yesu. Kulikuwa na matukio ambayo yalitukia. Tuseme kwamba katika vifungu hivi kulikuwa acha nilete hii point vizuri hivi. Kumbuka Yesu anasema naenda kwa Baba, si ndio? Naenda kuandaa makao. So kwenye vipengele ambavyo tumesoma kitambo kidogo na nini, vifungu hivi vyote vinatuonyesha kwamba kwa sababu ya hivi vifungu ambavyo tumesoma, kulikuwa kuwe na matukio ya Yesu kwenda kwa Baba. Kulikuwa kuwe na matukio ya Yesu kwenda kwa Baba. Maana anaposema, kumbuka anaposema naenda kwa Baba, kumbuka Yesu bado yuko mwilini. So kulikuwa kuwe na tukio litakaloonyesha sasa, ndio sasa nilipoambia naenda kwa Baba, tukio likuwepo la kuthibitisha kwamba sasa anaenda kwa Baba. Anaenda kwa Baba. Kulikuwa kuwe, kulingana na vifungu hivi, manake kulikuwa kuwe na tukio. Kulikuwa kuwe na tukio Ya Yesu kwenda kwa Baba. Na moja ya hilo tukio ni yeye kumtuma huyo msaidizi. Moja ya tukio ni yeye kumtuma huyo msaidizi. Maana kwenda kwa Baba kunahusiana na msaidizi kuja kwenu. Kwenda kwa Baba kunahusiana na msaidizi kuja kwenu. So anaposema naenda kwa Baba, anahusisha msaidizi. Anahusisha msaidizi. Maana anaposema naenda kwa Baba, anahusisha msaidizi. Maana kuenda kwake ndiye msaidizi akuje. Maana anasema nisipoondoka basi msaidizi haji. So anaposema kuenda kwa Baba, anahusisha na msaidizi kuja. Msaidizi. Maana kauli ya msaidizi kuja inasikika wakati amesema anaenda, si ndio? So akisema haendi, hakuna kauli msaidizi kuja. So anaposema naenda kwa Baba, inahusisha msaidizi. So kuenda kwake inaongelea habari ya Roho kuja. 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 Wacha tuangalie matumizi ya maneno ya Yesu katika mistari ifuatayo. Tuangalie matumizi ya maneno ya Yesu katika mistari ifuatayo. Yohana 14 mstari wa 16
Yohana 14 mstari wa 16
na 19. 6:19. Usome mstari wa 16 na mstari wa 19.
16 anasema hivi, nami nitamwomba Baba.
16, ngoja. Sorry, niende pale. Ya 16 inasema, soma sasa.
Sasa nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Huyo msaidizi anapokuja anakaa nanyi hata watu wa Mungu. Hii mambo unatanganywa kwamba Roho akija anakuja anaingia alafu anatoka. Tuache uongo. Hao watu ambao Roho alikuwa atakuja kwao walikuwa wamekamilika 100 kwa 100? Si walikuwa na makosa kosa? Sasa atakuja kukaa, akija kukaa ni milele. Yaani unaambiwa ati Roho anakuja anakaa, alafu kisengenya anaondoka. Anahama. So usipotubu nyumba inabaki mahame. Hebu niwaulize tu swali. Ukihama nyumba na watu wajue umehama, itapaki empty? Kuna watakao ikalia ama? Sasa Yesu anaacha nyumba yake aliosha, alafu tena yani Roho kaingia nyumbani tena kaacha. Akiacha anaachia nani? Yale majitu yatakaa, si ndio? Na hayo majitu yakikaa, kama litakuja jitu moja. Yaani wokovu wa panda shuka, panda shuka, panda shuka. Leo umeanguka, kesho umeamka. Wewe hata kweli. So Masoma mstari wa 16 na 19.
Yeah. Mstari wa 19 anasema bado kitambo kidogo.
So number 16 anasema, 16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi. Number 19 inasema bado
Sasa bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Kwa sababu yeye akiwa hai na nyinyi mtakuwa hai. Ni uhai wa mwilini. Ni uhai wa mwilini.
Organ. Ndio sababu tunasema Biblia ikisomwa akili kuwe timamu. Kwani walikuwa wagonjwa mwilini? Anaongelea hawa ni watu ambao wamekufa kwa sababu ya uzima, hawana uzima milele. Yesu mwilini hakuwa Yesu mtu wa uzima. Sasa akiwa hai, yeye akiwa hai manake kwa kukaa kwake ndani yao watakuwa hai kama yeye alivyo hai, si ndio? So mpango, sikiza kwa makini. Mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni mtu awe hai. Si tuko pamoja? Mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni mtu awe hai. Hai kwa habari za roho. Tuko pamoja? Si habari ya mwili. Maana hao watu wanaongea nao tayari mwilini wako hai, wanapumua, si ndio? Walikuwa. So mpango wa Mungu ni mtu awe hai katika umilele. Mtu awe nje ya muda kama yeye alivyo nje ya muda. So message ya Mungu kwa Adam ni kwamba akipokea ujumbe atakuwa hai kama Mungu alivyo hai. Tuko pamoja? Mungu anapoleta ujumbe kwa Adam, haleti ujumbe kwa Adam kutili na dhambi ya Adam. Adam alikuwa ametenda dhambi wapi? But kinachosema huyu ni mwenye dhambi na huyu si mwenye dhambi ni kwa sababu ya Injili. Injili ndio inahukumu, ndio inatenganisha watu wawili, mwenye haki na mwenye dhambi. Adamu anaitwa mwenye dhambi, Ibrahimu anaitwa mwenye haki. Kinachofanya hii yote ni Injili. Kama Injili haipo, wewe si ukaita mtu mwenye dhambi. Utaanzia wapi? Kwa nini muite mwenye dhambi? Ni nini amefanya? So ujumbe wa Bwana juu ya mwanadamu ni mwanadamu hawe hai kama yeye alivyo hai. Sio dhambi. Dhambi sio big deal. Dhambi inaongelewa tu kila mahali, kila mahali. Ukienda ni dhambi, ukienda ni dhambi. Watakatifu dhambi. Mtaongelea uzima lini wanadamu? Dhambi imekuja kumzuia mwanadamu kumuona Mungu. Imekuja kumzuia mwanadamu kupokea kusudi la Mungu alilokusudia tangu mwanzo. Dhambi sio kitu cha kwanza kutokea. Kilichotokea cha kwanza ni ujumbe wa uhai kwa mwanadamu. Ujumbe wa ukombozi. Ujumbe wa ukombozi ule alikuwa atakomboa nini? Roho za wanadamu, sio mwili. Hakuwa wakomboe kutoka kwenye dhambi, alikuwa wakomboe kutoka kwenye mauti waingie uzimani. Tuko pamoja? Biblia inasema tumevuka toka mautini tumeingia uzimani. So dhambi imekuwa barrier, ndio inamzuia mwanadamu. Anasema hafai, hafai mbele za Bwana. Mwanadamu anajificha Mungu asimuone, lakini Mungu anasema kwamba njoo kwangu. Haleluya, haleluya, glory to God. So lazima Biblia, nilipewa mchungaji mmoja, wale huwa wanafanya uinjilisti kwa barabara, tukaongea, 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 ikabidi tukusa kidogo injili. Nikamwambia leo wanaopeleka injili wanaongeleanga dhambi. Na Mungu mwanzo wa kuongelea Mungu mwanzo anaongelea mpango wake, sio dhambi. Na mleta dhambi si Mungu, ni mwanadamu. Nikamwambia watu wanafaa waonyeshwe vile ambavyo Yesu amepepa dhambi zao katika mwili, akafa, akafufuka, ili sasa wakiamini katika aliyepepa dhambi zao waokolewe kwenye roho zao, wapokee uzima. Lakini leo mnapeleka injili, tunapeleka injili, tunaongelea tu dhambi. Toka dhambini njoo. Nikamuuliza, ukiambia mtu atoke kwa dhambi akuje, ana uwezo? Ako gizani, yeye haoni nuruni. Si wewe ndio unaona nuruni? Ana uwezo wa kuacha? Nikamuuliza mchungaji, wewe uliweza kuacha dhambi? Jamaa alistuka sana, akaniambia una maneno. Tufanye urafiki. Unajua wakati mwingine mimi, unajua watu wengi wananialikanga.
Lakini bado unajua Yesu angeenda msalabani kabla wakati. Unajua? Watu wengi hunialika lakini wakati bado. Yaani sijahisi kuwa free bado. Ningekuwa mtu wa kusafiri sana, wakati ule utakuja. Wakati mwingine wengine wananialika hata kwa mikesha niende nihubiri na kaa tu na nyamaza. Nasema sasa shida nitaenda kuinua shida. Shida juu ya shida. Wewe unajua wakati mwingine ukichemka kidogo utashtukia umegusa kitu ambacho kina confuse. Sasa kama chenye nasema sasa hivi watu wanajua tu Yesu amekuja kutili na dhambi, si ndio? Mpango wa Mungu, Yesu mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya kabla ya dhambi. Mwana kondoo alikuwa amechinjwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maanake kabla ya dhambi. So kabla ya dhambi alikuwa anachinjwa kuja kuondoa dhambi hivi. Tunafaa tufike mahali tuone dhambi kuwa ni kitu nothing. Hallelujah. Nothing. Kwambia mchungaji, tuambie watu kwamba wamwamini yeye ambaye ni Yesu aliyeifia dhambi zao, wapokee uzima. Naanza kutondosha watu namna wamefaa. Nikamuuliza, kazi ya injili si kuonyesha watu madhaifu na dhambi zao. Injili inaitwa habari njema, ni habari ya furaha kwamba dhambi imebebwa, dhambi imechukuliwa. Akiamini ako huru, akikataa angalimo kwenye dhambi yake. Tuko pamoja? Kashangaa sana. Wakati unafika. Haleluya. Hizi habari tutasilibua kuliko kawaida. Tutasilibua kuliko kawaida. Tuko kwenye maandalizi. Haleluya. Tuko kwenye maandalizi. Ndio sababu hatuna kiherehere. Unajua watu wengi wana vierere. Vierere ndio mingi. Lakini chenye wanasema ukiangalia ndani iko shida. Na yuko tayari kukaa chini aelezewe kuna shida kwa ulichokisema. Mungu akimjalia akapata maarifa yaliyo sahihi, atatamani kutapika mambo aliyoambia watu akitembea kila mahali. Unakumbuka kuna jamaa mmoja akikuja akisema kwamba dunia itaisha 2023 tukiwa pale, na akasema hiyo amehakikisha kabisa maono yake yako chonjo. Sasa ningemtamani nimuone nimwambie, kwani hata wewe uko? Kuna vitu zingine unless ukae tu mjinga, lakini ukikaa kwenye akili karudi utajiuliza nilikuwa naongeleanga vitu gani? Sasa walioenda Shakahola bado wako mwilini wanaishi. Na sasa hii bado wako gizani. Hata hakuna hata mmoja ambaye anaweza sema kumbe tulikuwa tumepotoka. Dunia inaisha. Hata manabii wengi maji wanaanza vizuri. Hatimaye anaanza kupokea umaarufu. Nataka wafuatilie tu. Akianza tu kuwa na umaarufu, mamilioni ya watu wanamfuata kwa mitandao na ana watu wengi. Unaanza kusikia hivi karibuni Yesu anarudi. Na utakuta jumba ambazo amekuwa akihubiri zilikuwa tu nzuri. Sasa kumeanza kubadilika. Hivi karibuni anaanza kuainisha matukio na kufanya mahesabu ya mwisho wa dunia hii. 2020 fulani hivi hivi kutakuweko na that world war. Mkiona tu mjue. So unashindwa nabii, sasa umeanza kuenda wapi? Si ungebaki kwenye ulikuwa. Maana ukishaanza kuongelea hivi vitu, kesho hii wewe utaishi, utatoka, utaacha watu wengine, wengine watakuja wewe maarufu, watasema wale wangapi wamekuja wakiwa maarufu, wanaanza kuleta hizo messages. Ha? Alafu unajua ukishakuwa maarufu watu wengi wanakusikia na wewe ni nabii nabii. Ukisema 2023 Yesu anarudi, ulimwengu unaisha. Unajua rahisi watu kuamini kwa sababu umetabiri mambo yakitokea. Sasa hata hiyo wanakumbatia, nasema wow. That is why mtu anaongelea kuongea na Mungu kwa WhatsApp, watu wako pale vipofu wamekaa.
Mpaka na suti na tai na kola. Watu wako mat. Kauni ndefu lakini hakuna kitu. Bure kabisa. Ni lini mwanadamu akawa mkubwa juu ya Mungu? Mtu anakuambia ati nilikaa miguuni pa Yesu. Yesu akaniita mimi my Lord. Na bado uko pale hata utimui, bado uko unashangilia tu. Usafi wa mwilini lakini rohoni hamna kitu. Iko shida. Na shida kubwa ni mtu huyo atawaacha kwa mataa. Atakuja kumtafuta hawamuoni. Mahali pa kuanzia hamna. Ukiona mtu anaanza tu kuongelea kwamba yeye ndiye wa mwisho kunyakuliwa, mkiona yeye ameenda, nyinyi mmeachwa. So ni bora tuende zote, si ndio eh? Cha tuache. Just a problem wakati mtu anatabiri vitu vinatukia, vinatukia, anaanza anaingiwa, anaanza ujumbe unabadilika. By the way, anakuwa attacked. Nimeshaiuliza swali hapa, si ilikuwa siku gani? Nilisema, mnajua muamini anaweza kuwa kushambuliwa na mapepo? Huyo mtu ameshambuliwa. Ndio sababu kauli anazoziongea ni nje kabisa na neno la Mungu. Mungu yuko kidogo kwenye kauli zake, lakini kauli nyingi. Mumekaa pale wakati ambapo anataka mumwabudu, lakini hata hamuoni. Mnajua shetani anajua kupaka watu mafuta? Ama hamjui? Anawapaka watu wake mafuta, wanakuwa maarufu pia. Kama hapa Kenya, si kuna nyoka kubwa sana alishikwa? Ama mjajua, mko gizani? Ndio sababu nilisema mtafute tu simu angalau. Chatu mkubwa ameshikwa kutoka Dar es Salaam na alikuwa ameshaingia Kenya. Na mchawi ndiye alikuwa ametangulia, so nyoka wake anakuja. Huyo nyoka, yaani Kenya mnaomba, I'm telling you. Kenya watu mnajaribu. See that we are not the best, but tunajaribu. Maombi yenu ndio ilisababisha chatu ajulikane. Maana umbwa alikatalia kunusa. Kasema humu kuna kitu, huku ndani. Ikabidi kufunguliwe. Kakuta nyoka mkubwa. Na huyo mchawi amepikwa na radi tayari. Mgonjwa. So mambo ni mawili, aokoke ama atatoka Kenya akiwa kwenye sanduku, kirudi kwao. Nakumbuka ameenda nchi zingine akifanikiwa. Kenya ndio mmemnasa. Si ati ameanzia Kenya, amekuwa akienda kwingine. Mnajua tumekaribia wakati wa siasa. Alikuwa akuja kuwahudumia wanasiasa Kenya. Wanasiasa hapa Kenya. Ndio jamaa akisimama tu aseme two term. Hey, mnasema wow, two term, two term. Mwingine anatokea anasema one term. Ai, one term. Yaani umechanganyikiwa kama wao. Wewe unasikia Raila anasimama anasema, "Yeah!" Kiwanja chote watu wameinuka. Hakuna atakayebaki kwa viti.
Kiwanja mzima kimejaa, kila mtu wa wa. Huyo chatu alikuwa amekuja mission na huyo mchawi ndio wakuwe maarufu wakati huu wa kisiasa wa watabeli. Mtu achawaunde, mtu mmeishi mashida mkiumia miaka 7, miaka 5, ngaje mbeleni itakuwa miaka 7. Mmeumia miaka 5 yote, alafu bado yani hebu sikiza Sitakaro. Sasa unasema hata akija hata ongelea hapa siwezi mpa kura, lakini akishakuja kwa sababu ameshalambwa hapa na yule chatu, kauli zako zote zenye umekuwa ukiongea kwa ujasiri zimebadilika. Unasema huyu huyu. Big problem. Huyo mchawi akitondoka, so unajua alikuwa amehostiwa na wanasiasa wengi, watatondoka unless wakimbilia kwa Yesu. Mtasikia. Mtasikia tu. Kenya hakuna mchezo. Anga la Kenya liko na moto. Ukijaribu kupita eneo la Kenya unakamatwa. Sisi ndio Israeli wenyewe wale wa kwanza. Alikuwa chatu ameenda kwingine kote akifanya kazi, akifanya kazi, lakini Kenya kanaswa paka na mchawi wake. Not here in Kenya. So mstari wa 16 na mstari wa 19, hizi kauli siko kuongelea kitu ambacho ni cha muda mfupi. Alafu 21, hebu soma 21 na 20, 21 na 20, 20 na 21.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 20.
Kuwa makini hapo. 20.
Anasema siku ile, ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Siku ile Yes.
21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Anaonyesha kwamba swala la uchungu wao na maumivu yao ni kwa muda mfupi. 20 na 21 inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba swala la uchungu wao. Kumbuka number 1, msifadhaike. Wana mambo inakombana kwenye mioyo yao, kwenye nafsi zao, vita, mafuruku, baba anaenda. Kumbuka kuna wakati walimuuliza, huu ndio wakati wa kurejeshea Israeli ufalme. Unakumbuka? Yaani kuna mambo ya ajabu, unakufaje sasa mfalme, kuna kaje hii? So kauli hii inaonyesha kwamba namba hiyo 20 na 21 inaonyesha kwamba swala la uchungu wao na maumivu yao ni kwa muda mfupi. Mstari wa 19 kuna hili neno, hebu soma mstari wa 19 KJV ama Kiswahili, soma Kiswahili wa KJV akitafuta.
Mstari wa 19. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hunioni tena.
Hiyo ni a little while. A little while. Ulimwengu unioni.
Sasa bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai.
KJV nasemaje?
Yohana John chapter 14 verse 19. Sema yet a little while.
Yet kuna hilo neno a little while.
A little
Hilo ndio nilikuwa nataka tuangalie. A little while ni neno la Kigiriki mikron. Hilo neno a little while ni neno la Kigiriki mikron, ni M I K R O N, mikron. M I G M I G R O N, M I G R O N, mikron. Neno a little while ni neno mikron la Kigiriki.
Limetolewa kwa neno lingine mikros. Mikros. Mikron limetolewa kwa neno lingine la Kigiriki mikros, ni M-I-K-R-O-S. Sasa unaondoa N unaweka S. Mikros. M-I-K-R-O-S. Neno mikron, hilo la kwanza mikron, linamaanisha a short time. A short time. Hilo neno a little while ni neno mikron likiwa na maana ya a short time, ni muda mfupi, muda mfupi, maanake muda mfupi, a little while, muda mfupi. Muda mfupi ama muda kidogo, muda kidogo, ama unasema umbali mfupi. Unaweza ukasema umbali mfupi. Biblia inatumia maneno kama hayo sana. Umbali mfupi. Umbali mfupi. Tuangalie kidogo penye hili neno a little while limetumika. Matthew 26:39. Matthew 26:39.